Kwa upande wangu mimi sioni kama kuna uwajibikaji katika taasisi za umma. Kwa mfano tukichukulia TANESCO. TANESCO kwa sasa hivi wenyewe walishasema kwamba hakutokuwa na mgao wa umeme kwa kiujumla. Lakini mpaka sasa hivi tunaona umeme unakatika bila taarifa, utakuta umeme yani muda wote tumekata ghafla na hakuna taarifa yoyote. Kwa hiyo hatujui kitu gani kinachoendelea mpaka katika upande wa TANESCO. Pia tukirudi katika taasisi nyingine ya umma, kwa mfano DAWASCO, kuna upande mwingine, maeneo mengine kabisa DAWASCO kama imetusahau kabisa. Kwa mfano Tabata. Tabata kule sisi yani maji kama maji tunakuja kupata labda mtu kwa wiki anakuja kupata mara moja. Ni shida ya maji, yani ni mtindo mzima, hatuelewi tatizo ni nini, na hakuna taarifa zote kutoka kwa DAWASCO kwamba tatizo ni hili au tatizo ni hili hapa. Uwajibikaji kati ya sisi wananchi na viongozi wetu. Sisi kama sisi wananchi tunatakiwa tuwe uwajibike sana, tujue labda katika masuala haya, kama mfano masuala ya maji haya ya DAWASCO, tujue tatizo ni nini, lazima tufuatilie na tufuatilie, hata tufuatilie katika ngazi kuanzia moja mpaka A to Z pale, tujue tatizo ni nini. Na hata wale viongozi wetu pia tunapokuwa tunapeleka taarifa labda kwamba kiongozi huyu hapa yuko vizuri katika uongozi huu hapa, tunaomba viongozi wa juu wafuatilie kiufasaha katika swala hilo hapo hilo.
Kuna uwazi, kuna sababu nyingi sana tukizungumzia TANESCO hapo migration, wote uwajibikaji haupo, kwa sababu kama kuna uwajibikaji hata ya mambo ya kupanda kwa bei tungejua na kila kitu tungefahamu, lakini kwamba wakurugenzi wamekaa pale, wakikaa bodi wao ndo wanachoamua kwamba sisi Watanzania hatuelewi. Ila wakisema leo bei inapanda wanaongea kwa kisiasa kwamba kama sasa hivi TANESCO wanasema wamepata hasara ya mamilioni, kwa sababu wanasema kwamba waziri anasema kwamba kisipande bei, kumbe kuna uwajibikaji hakuna. Kwa waendi kwa professional, na maana kwamba watu wataalamu hawafanyi kazi zao kipasavyo. Kwa maana hiyo TANESCO wana hasara mpaka sasa hivi. Umeona bwana? Sasa kwa maana hiyo kwamba uwajibikaji haupo. Washirikishwe wadau wote, tushiriki wadau, kila mtu atatoa maoni yake, kwa sababu binadamu tuko watu aina nyingi na kila mtu ana uelewa wake. Sawa bwana? Kwa sababu anavyoelewa mwenzangu na mimi tofauti. Unaona, kila mtu anauelewa, lakini kama watu wana mawazo mazuri, itatokea matokeo mazuri, kwa sababu hata kama elimu imetokea, mambo ya elimu yametokea, watoto wengi wamefeli kutokana na nini? Wao wamekaa, waziri anaamua kitu anachoamua. Siasa imetawala nchi yetu, lakini bila siasa wanatakiwa watu wa taaluma wafanye kazi zao, wataaluma waachie, wanasiasa wafanye siasa na wanataaluma wafanye kazi. Hiyo ndio hapo tufanye kazi.
Uwajibikaji hakuna, kwa sababu mfano kama nikizungumzia taasisi kama mahakama, unaona mahakama, ukienda mahakamani kama mahakamani kuna mambo mengi pale yanayofanyika, unaona. Kwa mfano ilikuwa kama mwaka juzi nakumbuka mimi nilipelekwa mahakamani, nilifanya ajali kidogo na gari moja, unaona. Tulipofika pale unasomewa shtaka, lakini ile faini kuna sehemu chochoro unakoipeleka kule, unaona. Wewe ukitoka pale mambo yote wewe kwamba umeshamaliza kule chochoro, ukifika pale unasomewa shtaka, ukitoka hapo wewe unachapa mwendo. Kwa hiyo haya mambo uwajibikaji hakuna kwa sisi. Si vya kufanyika hapa ni vingi. Kwa sababu gani? Cha kufanyika mimi ninachohisi, kila mmoja kwanza ajue kwamba pale amepelekwa na kazi gani. Unaona? Watu wote sasa hivi kila mmoja mwenyewe ameshasimama pale kimaslahi, na hicho ndio kinachosababisha. Kama ingekuwa kila mmoja amejua pale nini kazi gani iliyompeleka, mambo yote yasingekuwa yanatendeka. Alafu pia wananchi wanawaacha sana, unaona, na sisi ndo tunaojua kwamba pale nini kifanyike. Kwa sababu gani? Tukitaka kudai kwamba kuna kitu fulani tukakanye, unaona, watu wengi wanasimama, labda jeshi la polisi nini, magongo, sijui magari ya washawasha, lakini sisi tunajua kwamba pana uozo sehemu fulani tunahitaji kwenda kulikanya.